Naye Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa mafisadi kwamba serikali yake haitatetea yoyote atakayepatikana akijihusisha na ufisadi. Ruto ambaye alikuwa katika ziara ya siku moja eneo la Gusii kuzindua miradi mbalimbali, amekashifu upinzani kwa kufanya maandamano ambayo anasema yanapunguza kasi ya maendeleo. Aidha, Ruto amewataka Wakenya kumpa nafasi ya kufanya maendeleo, akiahidi kuwa mikakati anayoweka itapunguza gharama ya maisha. Chrispine Otieno alikuwa katika ziara hiyo na yeye hapa taarifa yake.
Rais William Ruto aliendeleza ziara yake ya kuzindua miradi mbalimbali. Mara hii akizuru kaunti za Kisii na Nyamira ambapo alizindua barabara ya kilomita 75 inayotoka Umoringamu hadi Nyakoiba katika eneo bunge la Bomachoge Chache. Ni hapo ambapo walichukua fursa hiyo kusisitiza kuwa mafisadi watakabiliwa vilivyo.
But even those ones who will be cheering you, some of them, they want your protection after plundering public resources. You as our president, I want to plead with you, cross the country tafadhali, kwa sababu usiposimamisha sasa mambo ya wizi, hata baada ya wewe kutoka itaendelea.
Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tumekubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from.
Rais Ruto akiwarai wakazi kutokubali kutumiwa kufanya maandamano ambayo wanasema yanarejesha nyuma maendeleo ya eneo hilo.
Lakini hawajapatiwa na katiba ya Kenya ati mpango ya kulete fujo, ati kuharibu mali, ati kuchoma biashara ya wananchi na kuchoma mali ya umma.
Rais Ruto akisema kuwa masuala ya upinzani yatatatuliwa kupitia marekebisho ya kisheria.
Nimewaambia tutengeneze ofisi ya leader of opposition, anakaa katika ofisi ya serikali, akosoe serikali kutoka asubuhi mpaka jioni.
Viongozi wa eneo la Gusii wakishabikia miradi ya maendeleo iliyoahidiwa na serikali.
Wako na waterfall hapa, ukiweza utuwekee stima hapa, amwambie chief alipe transformer nilete nijaze kwa constituency hapa, nitafurahi sana.
Serikali yako imetoa bilioni 4 katika universities. Kwa hivyo ma university yetu itakuwa na pesa na tunatoa shukurani kwako.
Na tumekubaliana na yeye tufanye kazi pamoja. Mnataka namna hiyo?
Program ya kwanza ni ya housing. Tunataka kupanga ajira kupitia program ya housing ya hawa vijana wetu. Program number 2, tumekubaliana na kina Alpha hawa ya kwamba kila ward tuwe na ICT hub.
Na ikiwa ni ziara yake ya nne katika kaunti ya Kisii na ya kwanza katika kaunti ya Nyamira tangu kuchaguliwa kama kiongozi wa kitaifa, Rais Ruto amekariri msimamo wake wa kushirikiana na viongozi mbalimbali kama njia mojawapo ya kufanikisha miradi nchini. Aidha, ameonya wale wote ambao watapatikana na hatia ya kushiriki ufisadi kwamba chuma chao ki motoni. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii.